Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, leo hii nimetembelea shule ya sekondari Turiani hapa jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kuangalia matumizi ya nishati bora ya kupikia, na bahati nzuri nimekuja hapa, hapa ni jikoni ambapo vijana wanaandaliwa chakula, na kama unavyoona wenzetu bado wanatumia masufuria, lakini wanapikia kutumia kuni, na kuni hizi kama unavyoona zinatoa moshi mwingi. Lengo ni kuhakikisha matumizi bora ya nishati kwenye shule za msingi na shule za sekondari hapa nchini. Na nikumbushe kwamba tayari serikali ilishatoa agizo kwamba shule zote za msingi na sekondari hapa nchini ziweze kupika kutumia majiko banifu au watumie nishati nyingine mbadala badala ya kutumia kuni kwa ajili ya kulinda mazingira.
Kuni kuna wakati zinakuwa mbichi, zinanyeshewa na mvua na wakati mwingine haziwaki kwa wakati. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wadau watajitokeza waje watusaidie sekondari Turiani hapa Dar es Salaam.
Kuni unaziona hizi, hii miti ile ni ile migumu kabisa ile ambayo ndio inapikia kwenye jiko hili. Basi tutakwenda kuongea na mpishi mmoja ili atueleze yeye anapopika pengine ni matatizo gani ambayo yanaweza yakimpata wakati akipika, na tatizo kubwa zaidi ni moshi ambao kama unavyoona uko hewani kwa sasa hivi.
Asali ni ngumu kutokana na nini? Huu moshi, sisi binadamu, huu moshi umekuwa tunaula, tunaumwa, tunavumilia kwa sababu ndo ajira tuliokuwa nayo. Lakini laiti ingepatikana hiyo gesi kwa haraka, ingetumia na sisi tunashukuru, tunaomba yani iwe kwa haraka sana kwa sababu tunalinda afya zetu sisi wenyewe. Ni kazi ngumu sana kupika kwenye moshi kama huu.
Serikali imeshatoa wito kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunapowafikia wadau popote pale walipo, tunaomba wasisite. Wana nafasi na uwezo wa kutusaidia kwa sababu shule zetu ni shule za kata, shule za serikali. Serikali haiwezi kuhudumia kila sehemu kwa wakati mmoja, japo inajitahidi kwa zamu kuhakikisha kwamba inaweka bajeti kwa shule kufikia shule zote, lakini hatuwezi kufikia shule zote kwa wakati mmoja. Hivyo basi nitoe rai kwa makampuni, kwa NGOs na wadau mbalimbali ambao wanaguswa, basi sisi tuko tayari kupokea, iwe ni majiko, iwe ni masufuria yale makubwa kwa ajili ya nishati safi.
Tufanyaje ili pengine shule zote hapa nchini ziweze kutumia majiko haya banifu kama haya, ili kwanza ni lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Unajua moshi unaharibu sana mazingira, lakini pia ukataji wa miti ile kusababisha jangwa. Tufanyaje ili pengine kila shule iweze kuwa na jiko kama hili?
Kwa sasa hivi hatua za mwanzo ambazo sisi kama wasambazaji wa gesi kuna baadhi ya njia ambazo tunatumia. Kwa zile shule ambazo hazina uwezo wa kununua majiko, tunakuwa tuna wadau ambao wanaweza kuwekeza kwa makubaliano na shule, na hiyo huduma ikapatikana, wakaendelea kutoa huduma bila matatizo yoyote, bila kuingia kwenye mikopo au kwa njia nyingine yoyote ile. Ni makubaliano kati ya shule na yule ambaye aidha kwa kupewa tenda ya kuendelea kupika pale anakuwa na vitendea kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji, tunaweza kuwasiliana kupitia wewe, tukaangalia ni jinsi gani hizo shule zitatoka kwenye mkaa na kuni ziende kwenye nishati safi. Uwezekano upo.
Hebu waambie sasa walimu hasa wakuu wa shule ambao hawajafungiwa, nafikiri labda wanahisi ni gharama sana kufunga jiko kama hili. Waambie wote pale walipo Tanzania waweze kufunga mfumo huu wa kutumia gesi kwa kupitia majiko banifu.
Huu mfumo si ghali, isipokuwa material ambayo tunatumia kutengenezea ndio ghali. Kwa maana hiyo unapokufungia jiko kama hili, sio chini ya miaka 10 linakuwa bado lina muonekano kama unavyoona, isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo kama mashine ambazo tunaita bana ndio tunabadilisha. Lakini jiko lina uwezo wa kuishi miaka 10 na zaidi, kwa sababu ni stainless steel tupu kama unavyoona kwamba hakuna chuma cha kushika kutu wala kulika na kutu. Kwa hiyo unaponunua mara moja uhakikishe kwamba ununue leo wala kesho.
Na gesi pale ni kampuni yoyote ile inaweza ikatumika. Hapa naona kuna mtungi Orex, lakini mtungi wote unaweza kufanya kazi. Hebu waambie pia na hao wadau wauzaji wa gesi pengine kama wanaweza kujitolea, kwa sababu ukishawekea ukishamfungia mtu jiko kama hili, kwa hiyo ataendelea kuuza gesi.
Anaendelea kuuza gesi. Sisi kama Blue Flame ni watengenezaji wa majiko ya gesi.
Kwa maana hiyo mteja anapokuja kununua gesi nani jiko kwetu, hatumchagulii ni kampuni gani anatakiwa akatumie. Kwa hiyo yule ambaye anaonyesha msaada kuhakikisha kwamba hizi shule zinapata majiko ndio mtu ambaye sisi tunahakikisha tunampa kipaumbele kuhakikisha kwamba tunafunga mtungi wake kwenye hiyo kampuni.
Kwa hiyo yoyote yule anaweza mradi akisaidia basi nyinyi mnamfungia.
Yeyote Ndio, kwa sababu sisi tukishauza tumeuza, lakini yeye ataendelea kuhudumia kila siku kuhakikisha kwamba anafanya biashara.
Mtazamaji wa Sakasaka, ni mtaalamu wangu Bakari sema niende nikaone uhalisia wa jiko lenyewe. Ingawa tayari wameshapika na hapa ni chakula, baadaye bila shaka nitakwenda kuenjoy pilau iliyopikwa hapa. Kwa hiyo tumekuja site tumeona, na nitakwenda kuzungumza na mpishi ili atuambie kuna tofauti gani ya upishi wa kwenye mkaa na upishi huu wa kutumia gesi, kwa sababu kuna dhana kwamba ukitumia gesi wali unakuwa au pilau inakuwa ile ladha yake inapungua.
Yake kutumia jiko la kuni na kutumia jiko hili hapa la gesi, bora sana kutumia hili jiko la gesi.
Kwa nini?
Kwa sababu jiko la kuni wengine na moshi nini inaathiri macho na afya kwa ajili ya watoto, na anachukua sana muda mrefu. Kutumia ile hapa jiko la gesi, unaweza kutumia muda mchache na chakula kishaiva.
Kwa hiyo ile alihitaji sana mambo naenda sijui kachochee sijui kafanya nini, ukishawasha gesi mambo sawa.
Mambo safi. Yaani ukiwasha gesi tu mambo ni safi.
Sasa kuna mtu ameniambia bwana, ukipika humu ni kwamba wali huu unakuwa sio mtamu au pilau. Na wewe nafikiri bila shaka umetumia majiko yote mawili. Ni kweli hiyo dhana kwamba ukipika kwenye jiko kama hili wali au pilau inakuwa sio tamu?
Hapana. Yaani wao wanapika kwenye kuni na wanapika gesi ni vile vile. Unajua ukiwa na wanapika hivyo juu ya jua.
Wewe ladha ni ile ile.
Ladha ni ile ile.
Wewe ni imani potofu.
Ni imani potofu.
Tangu waanze kutumia teknolojia hii ya kisasa ya upishi kwa kutumia majiko banifu lakini na gesi, faida gani mpaka sasa hivi wameshaipata?
Baada ya kuanza kutumia majiko banifu ya gesi, tumepata faida nyingi.
Faida mojawapo.
Mojawapo ni kuondokana na uchafu, kuondokana na moshi wakati wa kupika na kuharibu sana vyombo vile vinavyotumika kupikia. Pia kuepuka na magonjwa katika upumuaji, ule moshi unaumiza sana kifua.
Na vipi ongezeko la wanafunzi kupenda chakula ambacho kinapikwa kwenye mazingira masafi kama haya? Ule uchangiaji sasa hivi umekuwa mwepesi kidogo na wanakula.
Kwa sasa hivi wameongezeka sana. Watoto wengi wanafurahia chakula, ni kitamu.
Moshi na kina ladha.
Kwa zamani ilikuwa mnakula tu kwa shida shida.
Ndiyo.
Unaambiaje walimu wa shule hii au unawapa pongezi gani kwamba baada ya kuwafungia jiko kama hili?
Naomba pongezi ili waendelee kutufanyia hivyo kwa kutumia nishati mbadala ili tuweze kuimarisha miili yetu, tusiwe tunauma matumbo kwa sababu ya majiko kama haya.
Na nchi Tanzania hii unaambiaje? Unajua kuna shule zingine nchi hii hawajafunga majiko kama haya. Unaambiaje walimu pamoja na wazazi?
Naambia waweze kutufungia majiko, wasipike kwenye mikaa na kuni.
Kwa sababu wanaharibu nini?
Mazingira na yanachafua.
Hatutaki Tanzania igeuke nini? Jangwa.
Kuwa jangwa.